Kilichoondoshwa kwa maana ya kuhamishiwa Benki Kuu kwa hesabu za mwezi wa 9 ni shilingi bilioni 515. Kwa tunasema hizi zilikuwa kwenye account kule kwenye mabenki, sawa. Argument ambayo swali la mheshimiwa hapa anasema kwa kuziondoa zile bilioni 515 tumesababisha mzunguko wa fedha umeondoka kwenye mfumo wa benki. Nilikuwa naeleza nikasema Benki Kuu ni sehemu ya mfumo wa benki, pamoja na kuwa mdhibiti wa mabenki ni benki pia. Kuna wakati na yeye anazo fedha anataka kuzikopesha. Kwa hiyo maneno kwamba sasa benki zina suffocate kwa sababu bilioni 515 zimeondoka ni ya uongo, kwa sababu they can access hizo hela kwa kukopa kutoka Benki Kuu, kama ambavyo fedha hizo zingekuwa NBC au zingekuwa CRDB, NMB angeweza kuzikopa, Akiba Commercial Bank angeweza kuzikopa kutoka kwa hiyo benki. Kwa hapa kilichobadilika ni jina la benki linayokopesha. Kutoka NBC ni BOT sasa ndo anayekopesha. So funds ziko kwenye mfumo, lakini mkopeshaji sasa ni mwingine. Lakini benki na Watanzania hawataki kusema ukweli na kuiita dhambi kwa jina lake. Sasa mimi nataka niwaambie kinachosababisha suffocation ya banking liquidity leo. Mpaka mwezi wa Septemba, ambazo ndo taarifa zilizopo, sekta ya mabenki kwa ujumla wake imekopesha loans and advances zaidi ya shilingi trilioni 16. Nafikiri ni trilioni 16.7 kama sikosei. Round about there. Hiyo ni mikopo ambayo Watanzania mmoja mmoja, sekta za umma, SME, everybody else wamekopa kwenye sekta ya fedha. Kwenye mikopo hiyo asilimia 9 hivi au na zaidi kidogo, au shilingi trilioni 1.43. Narudia tena, shilingi trilioni 1.43 ni mikopo mibovu, inaitwa NPL, non-performing loans. Sijui mmenisikia vizuri. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna watu binadamu kama mimi na nyinyi na taasisi na watu wengine wamekopa pesa benki, wamepewa cheki, wakapewa pesa kama ni kwenda kununua gari, ni kujenga nyumba, ni kuanzisha biashara. Zimeondoka 1.4 trillion out of the banking sector, zimekwenda kwa watu, hazijarudi kwenye benki. Ndio maana zinaitwa non-performing loans, yani mikopo ambayo haijafanywaje, haijalipwa. Kwa hiyo kama tunatafuta mchawi wa liquidity, tuanze na wale ambao wamekopa alafu hawajafanyaje, hawajarudisha. Lakini hata kama tukubaliane basi kwamba bilioni 515 zile ndio hasa tatizo. Hivi kati ya bilioni 515 na trilioni 1.43 ni kipi kinaleta tatizo kubwa zaidi ukilinganisha hizo figa? Ipi ni namba kubwa? Kwa nini tusidili na hiyo trilioni, tunadili na bilioni 515? Tunahama kwenye tatizo, na kwa sababu tunahama kwenye tatizo hatutalipatia suluhu. Kwa badala ya kufocus kwenye bilioni 515 ambazo actually zipo kwenye mzunguko wa sekta ya fedha hazijaondoka, tudili na 1.4 trillion ambayo uwezekano wa kurudi ni mdogo sana. Ndio maana zinaitwa non-performing loans. Haya mabenki haya yamesha zi write off kwenye statements zao, ziko provided for kwenye zile account zao. Umeona? Kwa hili ndo tatizo ambalo ukikopa benki urudishi, unaisuffocate benki. Sasa kwa hizi benki ndogo ndogo tatizo ni kubwa. Unaweza kukuta benki moja ina bilioni 200 non-performing loans. Bilioni 200 kwa benki moja is not small. Lazima itahaha tu kwenye liquidity. Sasa kujificha nyuma ya bilioni 515 za mashirika ya umma ambazo unfortunately unazo unaweza kuziaccess ni kukwepa tatizo, na kwa sababu hiyo hatutapata suluhisho la tatizo kwa sababu sisi tumeamua kulihamishia tatizo mahali ambapo sipo.